Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Afya ya mama na mtoto ni ajenda ya Miss Tanzania 2022 Halima Kopwe, na akiwa mkoani Dodoma ameiomba jamii kushiriki kikamilifu katika malezi ya mtoto na kusimamia afya ya uzazi ili kuwa na jamii yenye usawa. Kopwe ameyasema hayo akiwa kwenye hafla ya kulisha watoto 300 na wajane 100 kupitia Tumaini Foundation iliyopo jijini Dodoma, ambapo amesema asingekuwa mtoto ambaye amelelewa vizuri huenda asingekuwa Miss Tanzania. Hivyo anapenda kudili na afya ya mama na mtoto kwa sababu anaamini wao ndio kizazi cha kesho, na mama akiwa na afya nzuri na mtoto akiwa na afya nzuri, hao ndio watakuja kuwa mawaziri, Miss Tanzania na walimu wa baadaye. Hivyo tunatakiwa kuanza kuandaa watoto kuanzia akiwa mdogo.
Mimi sio mama, lakini mimi nilishawahi kuwa mtoto. Nisingekuwa ni mtu ambaye nimeangaliwa tangu utoto wangu, huenda nisingekuwa Miss Tanzania. Kwa hiyo napenda sana kudeal na afya ya mama na mtoto kwa sababu naamini wao ndo kizazi cha kesho, watoto ni kizazi cha kesho. Na mama akiwa na afya nzuri, ina maana ataweza kujifungua vizuri, ataweza kuwa na mtoto hata kama ikitokea amepotea, yule mtoto atakuwa tayari ameshaingia kwenye dunia. Hao ndo watu ambao wanakuja kuwa mawaziri wa baadaye. Hao ndo watu ambao wanaweza kuja kuwa walimu wa baadaye, wanaweza kuwa Miss Tanzania wa baadaye. Kwa hiyo tunaanza kumnurture mtoto kuanzia akiwa mdogo, ndio maana nikachagua hii field.
Kwa nafasi hiyo tunaamini mpaka sasa wewe ni balozi kwenye upande huo. Pengine umegundua nini na unatamani nini kifanyike?
Nimegundua kwamba mimi mwanzoni nilivyokuwa nawaona watoto kama watoto yatima, nilikuwa nahisi ni watoto ambao tukiwapa msaada basi inatosha. Lakini nilivyozidi kukaa na watoto nimekuja kugundua kwamba ukiwapa juice, ukiwapa biskuti, ukiwapa chakula ni kitu sawa kinawasaidia, lakini mwisho wa siku wanachokihitaji zaidi ni upendo. Kwa hiyo hata kama hauna chochote cha kuwapa, ukikuta mtoto ambaye hana wazazi, jifanye kama wewe ni mzazi wake. Mtoto wa mwenzako ni sawa sana na mtoto wa kwako. Kwa hiyo tuzidi kuwapa wapendo wa watoto. Ni kitu ambacho nimejifunza, they need love. Kwa hiyo Watanzania wenzangu wote, ukikutana na mtoto kama wa namna hiyo, mpe mapenzi, na pia hata wajane. Hawa ni watu ambao wamepotelewa na watu muhimu sana kwenye maisha yao. Kuna muda wanajihisi kama vile hawawezi kuendelea tena, lakini watu kama sisi tukiendelea kuwapa support, wanapata moyo, wanapata mwanga tena. Kwa mtu yoyote anayenifuatilia mimi safari yangu nzima ya Miss Tanzania, anajua kwamba mimi kitu ambacho kinanigusa zaidi kwenye moyo wangu ni afya ya mama na mtoto pamoja na afya ya mtoto kiuzima. Kwenye afya ya mtoto haimaanishi tu physical health, lakini afya ya mental ya mtoto pia, kuanzia afya ya akili mpaka afya ya mtoto ya kawaida. Sasa mimi nilivyosikia kwamba kuna event inafanyika ya kulisha watoto 350 na wajane 100, hichi ni kitu ambacho mimi nilihisi kinanigusa kabisa moja kwa moja, kwa sababu watoto ni watu ambao mimi napenda sana kuwa karibu nao. Mimi najua kwamba watoto wanahitaji upendo. Mtoto akikosa upendo, basi hata maisha yake pia yanakuwa ni maisha ambayo hayana mwanga. Kwa hiyo nikaona ni kitu kirahisi sana mimi kuwepo hapa na kusambaza furaha kwa watoto. Ndio maana nikafika hapa.
Okay, fine. Kwa kitu kingine ambacho umesema ni kwamba ukisikia swala hilo ambalo linahusiana na hayo mambo unashiriki moja kwa moja. Mpaka sasa ni mikoa mingapi tangu mwezi wa 5 umekuwa Miss Tanzania?
Nimesafiri damu mle mle kwenye wilaya mbalimbali, nimesafiri kwenda mpaka Arusha, nimesafiri pia mpaka hapa Dodoma, na pia nimesafiri kwenda Zanzibar. Nimezunguka kwenye vituo vingi kama nilivyosema hapo awali, na kwenye vituo vingi ni wanaangalia sana afya tu za watoto, wanaangalia pia na elimu, ambacho ni kitu kizuri. Lakini Tumaini Foundation wanaangalia elimu, wanaangalia afya, lakini pia wanawapa skills ambazo ni extra skills. Watoto wanafundishwa namna ya kuchora, wanafundishwa namna ya kufinyanga vitu mbalimbali, kushona. Hivi ni vitu ambavyo hata ikitokea mtoto kamaliza hadi chuo, kakosa kazi, ana skills ambazo zinamfanya yeye mwenyewe aweze kujiajiri. Hichi ni kitu ambacho sijakiona kwenye vituo vingine ambavyo nimeweza kuvitembelea. Ukiachana na hivyo, pia hichi kituo kina wajane 100. Hichi ni kitu ambacho mimi naweza nikasema ni kitu tofauti, kwa sababu kwenye vituo vingine inakuwa ni watoto tu na watu wazima kadhaa wachache ambao wanawaangalia. Ukiwa kwa watoto ambao wanatoka kwenye maisha magumu pamoja na wajane, hii ni kama familia inajengwa. Hichi ni kitu ambacho nimekiona Tumaini Foundation peke yake, sijakiona sehemu nyingine.
Mara nyingi tumeona washindi wa Miss Tanzania wanaonekana sana katika kipindi chao cha kubeba lile taji. Baada ya kutoka tu kwenye ile hatuwasikii na kuwaona tena wakiendelea na hizi kampeni. Kwako itakuwaje?
Well, wapo Miss Tanzania wengine ambao wanapotea kwenye hizi campaign, lakini ni kwa sababu wanakuwa wamechagua field nyingine za kazi au wanakuwa wamechagua kuingia tu sehemu nyingine. Lakini wapo ma Miss Tanzania wengi sana ambao mpaka leo wanaendelea na projects zao. Kuna mamisi ambao hata pia ambao hawakushinda, labda walisha top 5, wanaendelea na projects zao kama leo.
Mpaka leo. Kuna mtu kama Doris Mollel. Huyu ni mtu ambaye mimi napenda kumuongelea sana, anani-inspire sana. Doris Mollel alianza project ya Mtoto Njiti akiwa Miss Tanzania, kabla hata hajaingia kwenye kambi ya Miss Tanzania. Na tangu alivyoanza mpaka leo anaendelea na hiyo project, mpaka Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amejua kabisa mchango wa Doris Mollel na amemchangia vifaa vingi sana. Doris ni mfano wa kuigwa na ni Miss ambaye ametoka kwenye mazingira kama ya kwangu tu. Wapo wengi, watu wengi wengi, Faraja Nyalandu, Nancy Sumari, hao watu wote ni ambao bado mpaka leo wanaendelea na projects zao. Mimi nitakuwa kama wao.
Lengo kubwa la hii sikukuu ni kufanya changizo kwa ajili ya ujenzi wa shule ya watoto wenye mahitaji maalum, lakini kuleta jamii yetu pamoja ielewe kwamba kuna mahitaji na kuna watoto wenye mahitaji na kwamba jamii inaweza kuwa nafasi au sehemu ya kuleta badiliko kwenye maisha ya watoto wetu.
Huduma inayotoa inahusisha watoto wangapi na unawahudumiaje?
Sisi tunahudumia watoto 350 pamoja na wajane 300 nchi nzima. Kwa hiyo tunawahudumia watoto wakiwa kwenye familia, tunatia moyo malezi ya kambo. Tunafanya kazi mikoa mitano ambao ni Dodoma, Morogoro, Bukoba, Arusha na Manyara.
Kwa nini umemleta Miss Tanzania kwenye tukio lako? Si waziri wala kiongozi yote wa serikali.
Tumemleta Miss Tanzania kwa sababu tumeona kwamba yeye ni social icon na tumeona kwamba kupitia yeye anaweza aka-influence watu wengine wenye majina na nafasi za kijamii kuleta badiliko kwenye jamii yetu, badala tu ya watu kufanya kwenye taasisi. Lakini Miss Tanzania anafahamika na watu wengi na kupitia yeye kuna watu wamekuwa motivated. Tumeona Mr. CB, watu wengi walivyoona wamekuja na wao wakajua kwamba kumbe urembo ni urembo pia na kazi. Urembo tu sio kitu cha kuchochea mambo mabaya, lakini urembo ni kazi.